Ah.
Wameanguka wanetu hapa, namzungumzia COYMZUNGU pamoja na Shafi, au sio bwana?
Ah.
Shafi Bland.
Ah.
Nanga anamkomesha huyo.
Hatari kweli kweli, eh?
Nanga anamuonea sana huyo bwana.
Mwanae sana
So wote wapo hapa na jambo kubwa ni kuhusiana na Cheka Tu, na tutazungumza nao mawili matatu hapa, tuambie kuhusiana na kila kitu ambacho wamekiandaa kwa ajili yetu wana Moro Town. Unajua hii ni blessing eh?
kabisa.
Yes, wanakuja kuja, lakini nadhani hii sasa inakwenda kuwafunga mwaka kabisa.
Alafu hii inakuwa rasmi kabisa.
Yes, kabisa kabisa. Brother, niache.
Kama kawa,
Bwana fresh.
unyama wa kutosha.
Unyama kabisa brother. Karibu sana SOFM.
Bwana, shukrani sana.
Kabla ya hapo kufika hapa chuoni, yaani chuoni tu moja kwa moja.
Ili eneo sijawahi kufika. Leo naingia pale nikasema bwana, kumbe hamna haja ya kwenda sijui Dallas Texas, sijui
Yes.
Ah.
Dallas Texas iko hapa hapa Morogoro bwana.
Yeah.
Pazuri sana.
Yes, pana unyama sana hapa mzee wangu.
Yeah. Sana sana, mazingira mazuri sana.
Hii ni mbuga ambayo imekamilika tayari.
Mazingira mazuri sana.
Yaani sio peace nini kila kitu.
Kuna time, kuna sehemu tunaitaga mbugani, yani hapo inakuwaga ni hatari kweli kweli.
Yeah. Yes.
Yani na hivi Koi amefika, lazima tuweze kumpeleka.
Yes, kabisa kabisa. Tunajua wanafunzi kwenye mahosteli wote wamefungiwa redio. So sasa hivi wanasikiliza, wanajua nini ambacho kinakwenda ku happen hapa.
Ah.
Au sio bana? So brother, karibu sana.
Oh yeah. Thank you man.
Utuambie jambo kubwa ambalo limewaleta hapa Moro Town kwa pamoja tuweze kufahamu.
Jambo kubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza tunakuja Morogoro kama Cheka Tu, na tunakuja kufanya show ambayo kimsingi ilikuwa inatakiwa ifanyike Dar es Salaam.
Ah.
Show ya kufunga mwaka. Kila mtu alikuwa anatamani ifanyike Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tukachagua Morogoro kwa sababu hatujawahi kufanya Cheka Tu Morogoro, na tumefanya country tour kuanzia mwezi wa kwanza, tumezunguka mikoa mingine mingi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukasogea kidogo mji kasoro bahari ili tuweze kulileta bahari la vicheko hapa Morogoro.
Kabisa kabisa. Yes.
Yeah, tumesogea hapa kwa ajili ya kufanya funga mwaka, na tarehe 26 tunaenda kufunga mwaka wa vicheko kwa Tanzania Morogoro.
Okay.
Yeah.
Shafi, vipi mwanangu?
Shwari.
Uhakika?
Nyama mzee.
Barida?
Ya, shit.
Sema unaonewa sana mwanangu na Nanga.
Noma sana.
Nanga anakuonea sana. Karibu sana Moro Town brother.
Ya, shukrani sana.
Mara yako ya kwanza unafika fika hapa.
Tumeshapita pita na Kakoi tena.
Mnapita mnafanya show ama?
Muda mwingi nakuwa na Kakoi, mizunguko tu ni mingi.
Na hata mwenyewe.
Kwa nini nasema hata mwenyewe?
Ah, anakuja sana.
Sasa kasingizie eti anakujaga na mimi. Atawaeleza tu.
Kinachomleta.
Ana sababu.
Muda mwingi nakuwa na Kakoi tunapita pita na
Ah.
Yaani hiyo imeongezea Kakoi kwa sababu ya ulinzi.
Tunapita pita ulinzi.
Haujitetea by the way.
kwa unakuta sio mara ya kwanza.
How you feel kwa Morogoro?
Hali ya hewa, mazingira huku Kakoi anayapenda sana. Kila tukija amepasema sema hata hapa nini nikiweka nyumba sasa utakaa chuo.
Okay. Okay.
Yaani mazingira yake mazuri, hali ya hewa iko safi sana.
Okay, sawa sawa. Na kwa nini mmechagua Morogoro this time around?
Nafikiri huu ni mkoa mkubwa ambao tunauvuka vuka.
Mnarukaruka sana.
Sasa Koi akaniambia sasa mdogo wangu ni muda sasa rasmi Morogoro nao waweze kuingia kwa sababu tumeenda mikoa mbali na Dar es Salaam.
Okay.
Sasa kwa nini hawa jirani zetu tusiweze kuwapa burudani?
Okay.
Yes, kwa nafikiri ni muda sahihi sasa kwa Morogoro kuweza kuenjoy.
Oh yeah. Sawa, stori za Cheka Tu ya Morogoro tutapiga nyingi sana, lakini Brother Koi, hem tuambie kuhusiana na Cheka Tu.
Yes.
Umefanikiwa kiasi gani tangu ulivyoianzisha? Ni mafanikio yake?
Nadhani hata bila kuyaongelea Watanzania wanayaona.
Kabisa.
Tunaona jinsi gani comedy imekuwa ajira rasmi na kufanya Watanzania wote waamini katika comedy.
Yeah.
Nikisema Watanzania wote, ukiangalia mikoa tofauti tofauti, hadi Morogoro hapa bwana kuna show kabisa
Sasa hivi
Mm.
ambayo inaendelea. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wachekeshaji wanaokuja kwenye hizi show ni wanaotoka Cheka Tu. Ni kwa sababu watu waliamini Cheka Tu, watu wakaamini comedy inawezekana. Mwisho wa siku sasa hata watu wakianzisha platforms zinaweza zikadumu, zinaweza zikafanyika na watu wakawaelewa.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni ngumu sana miaka ya nyuma kumwambia mtu kwamba kuna show Morogoro ni ya comedy afu wachekeshaji wako pale pale Morogoro.
Wapo pale pale Morogoro.
Inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi ni rahisi kurifaa kwamba tunaenda kufanya kitu kama alichofanya Cheka Tu.
Okay.
Tunaenda kufanya kitu kama hiki mnachokiona kwenye TV. Kwa ni rahisi watu kuwa na exposure, wameona show za Cheka Tu zinavyofanyika, wameona Tanzania tunavyoipokea comedy. Kwa jinsi ambavyo Dar es Salaam ilipokea Cheka Tu ndivyo mikoa mingine yote ilikuwa inahitaji. Kwa sasa hivi niseme mafanikio makubwa tulionayo ni kwamba soko la comedy limekuwa rasmi, na tumepambana kulifanya liwe rasmi pale ambapo tumepambana wachekeshaji wapate thamani.
Okay.
Na unajua ili ionekane ni ajira lazima iwe na kitu inapatikana, kitu kio kinalipa kutoka kwenye hiyo ajira.
Yeah, sure.
Kwa watu wanapata shilingi 2-3, lakini pia Kimsingi wanapata majina ambayo yanaenda kuwapa hela nyingi sana kwenye makampuni mengine ambayo hayafanyi comedy, yanahitaji tu majina yao ili yaweze kujitangaza.
Yeah, sure.
Bwana, comedy unajua zilikuwepo muda mwingi, yani tangu zamani. Lakini wazo la Cheka Tu lilikujaje yani mpaka ukaamua kuanzisha kitu kama hiki ambacho binafsi sasa hivi ukiniuliza mimi kitu gani nafuatilia, mimi nakwambia tu mimi comedy zangu nafuatilia za watu wa Cheka Tu. Wazo lilikujaje?
Wazo lilitokana na uhitaji. Mimi nilikuwa nataka stage ya kuperform. Nilikuwa napambana kinoma noma nipate stage. Nakumbuka nilikuwa napambana kupata stage kiasi cha kwamba niliingia kwenye stage moja ilikuwa inaitwa Funny Fellas Dropouts. Ambayo alikuwa ameanzisha kakaangu mmoja anaitwa Shabani Mchomvu. Huyu jamaa hii stage alivyoanzisha alikuwa anafanya matukio kwa kipindi, kwa vipindi. Labda sikukuu kama Christmas hivi, unakuta kuna comedy festival ya Christmas, Idi, mwaka mpya. Kwa hiyo ile ikawa inanikata kwamba kwa nini tunasubiria mpaka sikukuu, alafu show zenyewe zinazofanywa wanaitwa wachekeshaji kutoka Kenya, Uganda.
Mpaka sikukuu.
Nikasema bwana, mimi naamini wapo wanaohitaji stage kama mimi, wapo wachekeshaji ambao wana talent hata zaidi yangu mimi. Nafanyaje? Nikasema bora nianzishe stage ambayo ni permanent, ambayo itawaserve wachekeshaji wa Tanzania, itawaserve wachekeshwaji wa Tanzania.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa nikatoka pale kwenye ile stage nikamwambia bro, mimi naonyesha kitu ambacho kitafanyika regularly, yani kio kinafanyika kila at least kila mwezi, ili watu wapate sehemu, itengenezwe culture ya watu kuona kwamba naweza nikaenda kulipia nifanye nicheke, lakini pia naweza nikaenda kutafuta stage na mimi na kipaji nikakionyesha nikapata nafasi.
Kila mwezi, yeah. Yeah.
Nilivyofanya hivyo, brother alinisupport sana yule, akaniambia bwana, umewaza kitu kizuri. Mimi nilikuwa nashindwa kufanya hivyo kwa sababu yeye alikuwa ni mwajiriwa. Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu nashindwa kutoa muda wangu, inahitaji muda.
Okay.
Nahitaji muda, maandalizi mkubwa sana kama unavyoona promo tunavyopiga na nini.
Yeah.
Akasema kama unaweza kufanya wewe fanya. Kweli nikaanzisha Cheka Tu, Mungu akatusaidia, wachekeshaji wa Tanzania waliokuwa wanahitaji stage ni wengi sana.
Okay.
Nao wakajitokeza kuja kutaka stage, nikawapa stage, nikawapa nafasi, wakapata majina, watu wakalipokea jambo.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo ilitokana na uhitaji. Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji stage, yeah.
Uhitaji wa watu. Okay. Na wakati unaanza ulikuwa na idadi ya watu wangapi?
Noma sana. Kama kawaida, mimi nilianza tofauti kidogo.
Yeah.
Nilianza na watu wengi. Nilianza watu wengi kwa sababu mimi nilianzia platform yangu nilianzishia kanisani.
Okay.
Nimwambia mchungaji ibada ikiisha waambie watu wasiondoke, watachekeshwa.
Tuna jambo letu.
Kweli akatangaza ibada ilipoisha, kutoka kanisa kukawa na show. Bwana, kutakuwa na mchekeshaji mundani nani Koi.
Cool.
Okay.
Okay.
Hebu tusikilize. Wakakaa pale nini, tukapiga dude la kwanza. Baada ya hapo nikawatangazia Cheka Tu ilikuwa inafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na uhitaji ukumbi wa kanisani.
Kanisani.
Hela ya kukodisha ukumbi hamna.
Hamna, yes.
Kwa mimi nikasema kila Ijumaa mwisho wa mwezi ibada ikiisha hamna kuondoka.
Tunapiga dude.
Okay.
Nikatengeneza kiu ya watu kwamba kila Jumapili ya ibada ya mwisho wa mwezi kutakuwa kuna show pale.
Watu waje. Na watu walikuwa wanatiririka sana kanisani.
Na kwa watu wa makanisa mengine nao wakaona kumbe tunaweza tukaenda pale kwenda kucheka. Baadaye nikaona hili ni hitaji la kila mtu, sio watu wanaokuja kanisani. Kuna watu ni Waislamu, kuna watu hawaendi kanisani wala msikitini, lakini wao ni binadamu wanahitaji kucheka. Nikawaambia bwana, tutakachofanya sasa hivi hapa tutakuwa tunapiga hii kitu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Mwezi,
Ndio tukatoka kwenye Jumapili na kutumia kanisa, tukaenda kwenye kutumia ukumbi na kutaka watu wote waweze kupata fursa hii ya kuja kucheka. Lakini pia kuna wale wachekeshaji ambao ni Waislamu walikuwa wanashindwa kuja kusema naenda kuchekesha kanisani. Ilikuwa inaonekana kama issue fulani ya walokole ya kidini.
Kidini. Imekaa kidini,
Kwa hiyo nikasema bwana, hii ni jambo ambalo Watanzania wote wanalihitaji ili liweze kuwa mchekeshaji na mchekeshwaji yote wa dini yoyote wa rika lolote aweze kupata platform. Kwa hiyo tukatoka kwenye Jumapili tukaja Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Ndio hapo tukatransit mpaka kufanya show zetu kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na sasa tumeongeza Ijumaa na ya mwisho wa mwezi na ya mwanzo wa mwezi.
Okay.
Kila kazi ina ugumu wake. Hivi kitu gani kilikuwa kinakukata wakati unaanza? Najua sasa hivi mambo yamenyoka, lakini mwanzo wakati unaanza kitu gani kilikuwa kinakukata? Alafu ukawa unaona kama mbona kama nataka kukwama hivi.
Kitu ambacho kilikuwa kinanikata, niseme kilikuwa kinikati, lakini nilikitegemea kwa sababu mimi kabla sijafungua kabisa platform, yule brother yule alinisaidiaga, nikaendaga Kenya. Mimi nikaenda Kenya kutafuta kujifunza jinsi ya kuoperate platform. Kwa hiyo nilienda kwa Churchill Daniel Nambuki. Mimi nimeenda kwa Churchill, nilienda kama performer. Nikaenda pale kutafuta stage na mimi kuperform na nikapata, nikaperform. Lakini later on nikataka kwenda pale kujifunza jinsi ya kutengeneza stage ambayo itadumu.
Churchill tumeiona imekaa miaka mingi sana na imekuwa ni brand kubwa Afrika Mashariki na Kati, watu wengi wanaitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale nikajifunza, lakini moja ya funzo ambalo aliniambia na lilikuja lilitokea na niliona kwamba okay, experience ina jambo kubwa sana kwenye maisha. Aliniambia utakaoanza nao hautamaliza nao.
Okay.
Ambia kwa hiyo sio kila mtu anayekuja kufanya na wewe usimiliki moyoni. Mpe nafasi, amini na yeye alikuwa anahitaji hiyo nafasi, alafu ikifika wakati na yeye akaona anataka kwenda kufanya mambo mengine, isibaki moyoni kwako kwamba amekubetray. Kila binadamu ana moments ambazo anapitia, na hizo moments inaweza ikawa ni moja wapo ni wewe, alitakiwa kupitia kwako.
Kabisa. Sure.
Kwa akaniambia wewe jua tu, usije ukafika sehemu comedian ambaye ulikuwa unamuona unamtegemea akasepa, ukaanza kusema mi comedy basi tena, hii platform basi, watu nawapa majina wanaondoka. Endelea kupambana, na hapo ndipo tutaona kweli ndoto yako ilikuwa ni kutengeneza jukwaa kubwa. Jukwaa linatakiwa litengeneze watu wakubwa. Akaniambia tena ikiwezekana atakaye komaa akakaa jukwaani zaidi ya miaka 5 hataki kutoka, wewe ndio mfukuze. Mwambie kajitegemee. Anasema wasipokuwa jukwaa halitokuwa.
Sure.
Ni mtu gani ambaye aliondoka sasa ukaikumbuka hiyo moment?
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
John Master.
Nilijua tu.
Ni hatari.
Joe Master alikuwa ni mtu wa kwanza.
Oh yeah.
Yaani wakati anasema tu ndo ukaikumbuka ile moment ukaona da.
Moment ikanirudia kwamba wewe inabidi watu wakue waondoke wakafanye shughuli zingine.
Nilishaambiwa lakini.
Shughuli zingine.
Kama ni stage waanzishe, kama ni kufanya comedy specials wafanye, wakue, jukwaa ndo litakuwa.
Oh yeah. Nice one. Shafi, unajisikiaje mtu anapokuambia Shafi sio stand up comedy? Yaani yeye ni mtu tu wa kuigiza viclip vile vya mtaani.
Unasikia au ni jambo ambalo naambiwa? Sasa
Yaani ushaambiwa hivyo.
Ushaambiwa.
Wewe unajisikiaje?
Mbona nyingi naambiwa sana unabebwa sana na wakina Koi.
Ehe.
Lakini mimi nasemaga siku zote ukikaa karibu na ni unasemaga huwa waridi na utanukia
Na uzidi kunukia.
Waridi, lazima unukie.
Au mti wenye matunda?
kabisa. Kama unavyojua shughuli ya Cheka Tu, comedy ni wote ambao wao wanawapenda wakiishi kuwaona watakutana nao pale.
Yeah.
Yes, haijawahi kuangusha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia ni wajitokeze tu kwa wingi, sisi tuko pale. Sisi tayari na kwa tumeshafika hapa.
Ushafika. Tangu jana naona.
Kama wametuchoka watuambie, toka majuzi tuko hapa. Kwa hiyo pia comedian wengine pia wako safarini wanakuja, kwa hiyo wataenjoy mno kwa sababu hii tumeipania sana.
Yeah, sure.
Yes, yani tumeipania kinoma noma.
Yes.
Yeah.
Bana, tutarudi hapa na Koi pamoja na Shafi waje watupe sasa more details kuhusiana na hii event kwa ujumla wake, au sio bana? Alafu tutazungumza kuhusiana na viingilio.
Ndio maana unamwona Joe Master yupo kwenye movie, unamwona Idris nani unamwona mtu kama Idris yupo kwenye movie.
Ndio. Ndio.
Yani wachekeshaji inabidi Eliud yupo kwenye movie, inabidi wajihusishe na kazi za entertainment kubwa zaidi ya moja, kwa
Eliudi
Oh yeah.
sababu shida ya entertainment ni moja, hicho unachokifanya utakuchoka nacho tu. Kwa hiyo ukiwa una escape plan, ina maana unaweza ukakaa kwenye soko muda mfupi sana.
Okay.
Yeah.
Hivi ni rahisi kwa comedy kuswitch kucheza movie, yani serious movie, au ni mtu ambaye anacheza serious movie ndo anaweza kucheza comedy?
Mtu ambaye anacheza serious movie kufanya comedy ni ngumu kama hana sanaa ya comedy ndani yake. Ndio maana nisema unakuwa na sanaa, uwasilishaji wa sanaa unaweza ukajifunza.
Okay.
Kwa hiyo mtu anayefanya comedy anaweza akacheza serious movie, lakini mtu anayefanya serious movie kufanya comedy direct ni ngumu,
Ndio.
Oh yeah.
kwa sababu itabidi ile nature ya comedy imtoke ndani yake ndio aweze kuiwasilisha nje.
Oh yeah. Mnapoalikwa na wasanii kwenye event zao, nyinyi mnaenda pale kama kwenda kuenjoy tu.
Yes.
Hampewi nafasi ya kwenda labda kuonyesha uwezo ambao mnao ama vipaji vyenu. Asilimia kubwa nyinyi mkiwaalika pale mnakuja mnawapamba sana ni kwenye maevent yenu ya Cheka. Sasa kwa nini nyinyi mnakosa nafasi kwao kwenye maevent yao wanapoenda labda kuzindua album ama EP ama kwenye show zao hata kuonyesha uwezo wenu kidogo?
Ni ngumu.
Why?
kabisa.
Nature ya comedy inahitaji utulivu. Ndio maana unaona show zetu sisi tunapanga viti. Watu mkae, mje hapa mtulie. Sio mje hapa muwe na kashikashi nyingi alafu na sisi tunatakiwa kuchekesha.
Kabisa.
Kwa nature ya tunachokifanya kinahitaji utulivu. Ndio maana napanga kwa siti vizuri kabisa, siti kwa siti.
Oh yeah?
Tufuatilie mmoja tu anayeongea mbele pale.
Na tunatumia kwa sababu ni content pia.
Oh yeah.
Kwenye maishu kwenye event za wasanii wa mziki ni ngumu, kwa sababu event ya mziki yoyote utaratibu wake ni mmoja tu. Tutasikia biti, Mambo ya lyrics tutafuatilia baadaye kwa anayependa.
Baadaye watu wanacheza tu.
Kwa watu wanataka kuenjoy tu pale. Ukileta maongezi tena unawaboa watu. Ndio maana msanii anaye perform mwenye maongezi mengi waga watu wanaboeka naye.
Vipi kwenye wanaboeka nao. Vipi kwenye half time ya mpira ya mechi yoyote ya ligi kuu, especially mechi kubwa? Kwani pia mpate nafasi pale?
Bwana wewe jamaa una maono ya mbali. Noma kabisa. Sasa pale kuna moment ambayo unaweza ukamweka comedian ukafurahia. Kwa sababu zile hata sisi show zetu tunaenda kwenye stadium levels.
Okay. Okay.
Ndio.
Watu wakae, watusikilize. Unanielewa? Kwa ulichokiongea uzuri Engineer Hersi nawasiliana naye.
Kinawezekana.
Tamwambia sikiliza, Yanga Day ijayo, hebu tia hapo comedian uone.
Hata
Utafanyaje?
Unamtia Alibia atawarusha watu.
Ndio.
Unamtia nani? Hebu tia comedian hapo usikie joke mbili tatu afu utafurahia. Kwa sababu nikwambie kinachotokea, wale wasemaji wa timu wale kwa asilimia kubwa ni wachekeshaji.
Mtu anasepa na kijiji. Ndio.
Kabisa.
Kwa wale wanaonesha dhahiri kwamba watu kama hawa wanahitajika kwenye timu.
Okay.
Yes. Kwa kwenye mpira nadhani ina make sense.
Ina make sense.
Na yeah.
That's good. Bwana, moja kwa moja sasa kwenye event yetu ambayo tuko nayo mzee. Yaani hili ni jambo kubwa kuliko jambo lolote Morogoro hivi sasa.
Morogoro. Bwana, Morogoro imebahatika kufunga mwaka wa vicheko Tanzania.
Aha.
Kabisa kabisa.
Yaani hesabu mikoa yote Tanzania, Morogoro imekuwa kinara wa kufunga mwaka 2024 na historia hii haitofutika tena.
Ndio.
Tena.
Kwamba Morogoro imekuwa mkoa wa kwanza tofauti na Dar es Salaam, wao wamechaguliwa kufunga mwaka 2024. Haitojirudia.
Tufafanulie vizuri kila kitu ambacho kinahitajika katika hii event kwa pamoja, kuanzia location, tukija maeneo ya nani ya tiketi.
Location ni pale Utawala ambapo ukumbi unaitwa Tanzanite.
Tanzanite Hall,
Ni Mtawala. Ni
Tanzanite Coffee.
Mtawala.
Mtawala eh?
Panaitwa Mtawala.
Mtawala, Mtawala.
Mtawala sio Utawala.
Sio Utawala, ni Mtawala.
Mtawala. Utawala ndo hapa tulipo.
Hapa ni Utawala.
Administration Utawala.
Pale panaitwa
Mtawala.
Upo Utawala.
Mtawala.
Tuko sehemu
Kule ndio ni Mtawala.
Mtawala.
Ila Mtawala si mtu.
Mtawala.
Kuna mtu alikuwa anatawala kule.
Ndo panaitwa hivyo. Panaitwa anaitwa Mtawala.
Ndio pakaitwa Mtawala.
Na hiyo inabidi uiseme iunganishwe Mtawala.
Mtawala.
Ila ukisema huku na staki inakuwa sio tena.
Ukumbi
Ukumbi Tanzanite.
Ukumbi unaitwa Tanzanite.
huo ndio ukumbi mkubwa Morogoro.
Yeah, of course ni
Iko wazi.
Ndio ukumbi mkubwa of course.
ukumbi mkubwa kwa Morogoro, miukumbi ipo lakini katika ukumbi wenye space.
Space ule ndio ulioshinda. Kwa sababu tuliangalia Morogoro hatujawahi kufanya show.
Yes.
Leo watu wengi wana kiu ya kuiona Cheka Tu.
Kabisa.
Uende ukawapeleke kwenye ukumbi wa watu 500 sijui 1000, ni uongo.
Uongo, uongo. Uongo.
Kwa hiyo tumeamua kutafuta ukumbi ambao ni mkubwa na tumeupata pale Tanzanite Hall.
Yeah.
Pale mzee wangu ni wewe tu kuwahi ukapata nafasi yako nzuri. Habari ya kucheka tuachie sisi.
Oh yeah? Tiketi zinapatikana wapi?
Shughuli hiyo sisi waga tunayo. Tiketi zinapatikana Vunja Bei.
Vunja Bei, Masika eh?
Tiketi ya
Vunja Bei sio Masika.
Motown pale.
Na nilio. Juwata wanaita.
Juwata kwenye stand ya bajaji.
Juwata Vunja Bei zinapatikana tiketi pale. Moro Super Furniture tiketi zinapatikana pale.
Yes, Sabasaba.
Nini vitambaa?
Panaitwa
Huwezi kukumbuka kirahisi. Emedi vitambaa.
Anaitwa nani?
Emedi
Hemedi Vitambaa eh?
Medi Vitambaa.
Hemedi Vitambaa.
Medi Vitambaa liko wapi?
vitambaa. Maeneo sasa ndo changamoto.
Okay.
Si tunachojua tu ipo Moro.
ni ndani ndani.
Okay.
Samaki.
Sio watu wengi tunawajua.
Samaki.
Samaki Sport kuna tiketi.
Samaki kule Msamvu kwa mbele.
Samaki Sport Msamvu, Morena Hotel kuna
Morena?
Morena Hotel.
tiketi, yes. Vituo vya tiketi ni vingi.
Bruno iPhone Point pia.
Ikiwa iPhone Point Moro
iPhone Point kwa Bruno. Then nimeona David
Na wale sound man.
Mbona kama umeandika, hebu leta tusome vizuri ili watu waweze kuelewa.
watu waende kufika.
Hebu leta hapa tupite nayo.
Na kuna sehemu ambazo pia hazijaandikwa hapa, zipo kwenye vituo.
David Cosmetics nimeona pale Kingalu pale.
Exactly.
Yes. Yeah. Soma chap chap basi Medini hapo tuambie maeneo hayo.
Sijaona bado.
Hujaona bado eh?
Hiyo message ndefu hiyo ndo ina tiketi.
Hii.
Baba, utasoma message za watu kaka.
Chini hapa. Chini hapa Mtoni Bar, Kilakala, Moro Super Furniture,
Ah, Mtoni Bar.
Yeah.
Sabasaba, Samaki Sports.
Yeah, of course kweli nimeona hapa. Mtoni Bar Kilakala, lakini pia Moro Super Furniture, Sabasaba, Samaki Sport, Morena Hoteli. Lakini watoto wengi wa Morogoro tiketi nahisi kwa Vunja Bei watatiririka sana kwa sababu si ndio iko mjini kabisa. Lakini pia na Emedi Vitambaa Masika, duka liko Masika.
Hapo pia wanachukua nguo pale sikukuu.
Nahisi ndio huko ambapo Shafia alipita huko. Lakini pia na Samaki Sport huko.
Masika kule ambako nafikiaga.
Lakini pia Morena Hoteli. Ukipita Morena Hoteli Msamvu nako tiketi unachukua.
Okay.
Mapema kabisa. Na ni shilingi ngapi?
Tiketi ni shilingi 15,000, shilingi 30,000 kwa shilingi 50,000.
Tunakaa kutokana na bei.
Okay.
Yaani 50,000 watakaa mbele.
Manake VVIP
Okay, kuna meza zile, kuna meza zile ambazo zina kontawa za milioni zile. Wale watakaa kwenye meza au makochi tunaita mbele kabisa, masofa.
Masofa.
Kwa baada ya hapo tunakuta tiketi za shilingi 50,000 ambao hawa ndo VVIP.
Ndio. Aha.
Baada ya hapo tunakuwa na VIP 30,000. Baada ya hapo tunakuwa na regular wapenzi wetu, ndo vipenzi wa show. Yaani hawa ndo watu ambao tunawapenda kwenye show kuliko watu wote.
Hatari kweli kweli.
Shilingi 15,000.
Na wale wapiga vyombo leo mkienda pale Samaki Samaki, mnapoagiza vyombo pia msahau kununua tiketi pale kwa Samaki Samaki.
Unachukua tiketi pale.
Yes, najua
Unachukua
Mapema kabisa.
inawezekana. Wale wanaenda kununua nguo pale kwa Vunja Bei, Masika au nini Motown pale Juwata, mapema mnakwenda kuchukua tiketi zenu pale, au sio bana?
tiketi pale. Kabisa.
Mtaenda kwa iPhone Point kwenda kuchukua iPhone na tiketi mnachukua pale na makava nini na
Makava pale unachukua.
Yeah.
vitu vyote hivyo hapo.
Sema kwani tuseze wangefanya mpango tuzidondoshe na LC pale.
Elis, sasa Elis pale wanaenda wakishua. Bwana
Yani utakiwa kama vipi
Alafu hao ndo sasa ndo audience ya nani?
yacheka.
tuzidondoshe.
Sasa hapa huyu mwamba atasababisha hiyo.
Ya comedy.
Pale watu hivi yani
Sawa.
Kuna mtu pale
pale.
Pale ndo
Yaani pale hapanaga siku maalum, pale muda tumejaa.
pale ndo audience ya hiyo, ndo audience ya comedy sasa.
Okay. Maprofesa profesa wale
Niamini mimi.
yeah, tutaongea na mtu mmoja pale tunaweza tukazidondosha.
nini. Watu wana pesa zao sasa hivi. Bwana ambao watakuwa jukwani sasa ni kina nani?
Tukisema Cheka Tu tunamaanisha A-list ya stand up comedian Tanzania wote.
A-list.
Kabisa. Kwa mimi nataka tuwaache watu kwenye Cheka Tu. Kwa sababu wale wote ambao unawafuatilia wewe na kuwapenda ni Cheka Tu.
Sure.
Kwa wewe njoo pale, kuna wachekeshaji zaidi ya 20 ambao wako pale kwa ajili ya kuchekesha wewe tu, period.
Okay. Yeah.
Na ni zawadi. Unajua tunaposema zawadi, mikoa yote tuliyozunguka huwa hatuendi na comedian wote.
Sure.
Mara nyingi sana huwa tunamwacha comedian fulani, tunamwacha comedian fulani kwa ajili, yani kila mkoa tunatenga kwamba hapa sasa wataenda fulani wawili, headline watatu, featured wanne, kwa sababu mara nyingi sana kila mkoa tunaofika tunatoa nafasi kwa watu wa mkoa huo, wachekeshaji wa mkoa huo wapate kuchekesha.
Ndio.
Chekesha.
Moro imekuwa tofauti. Moro tutatoa nafasi kwa wachekeshaji wa Morogoro, lakini tumechukua comedian wote kwa ajili ya kufunga mwaka. Na ndio maana tunasema hivi, kama kuna zawadi ya 2024 utakiwa kuipata,
Funga mwaka.
Basi
ya
Ni hii hapa.
Morogoro.
kwanza kabisa Morogoro tunaitoa tarehe 26.
Kwa sababu kuna watu wanatoka mbali pia nimeona.
Yeah.
Yeah.
Mbali, mikoa mbali wanakuja.
Yeah, sure. Wala mama sikiza Sua FM mkiwa maeneo ya Pwani, Mlandizi hapo jirani mnasogea tunauli shilingi 7,000 sijui mpaka hapa
Kabisa.
Jamani, watu wengi wanao book ticket wanatoka Dodoma. Ndio kinachonishangaza.
Dodoma.
Simu za Dodoma ni nyingi kinoma noma. Nakwambia SGR bro hapo faster.
Dakika 0 tu. Yes, inapendeza zaidi. Top 5, top 5 ya ambao watakuwepo. Si haba pia. Yes, yeah.
Top 5.
Yeah.
Okay, kuna Ndalo, kuna Leonardo. Sasa mimi
Shafii yupo na
Hata washajieleza.
unajua kwa nini mimi napata Asma?
Asma
Nikishamtaja Asma nataka niende kutaja wengine.
Basi shughuli imeisha.
Ngoja hapo hapo. Speaking about ngoja.
Kuna mama Mawigi, unaona sasa story inaanza nyingine. Na alikuwa sitaki kutaja wa comedian.
Ngoja. Wala speaking about Asma bwana, za chini chini tunaambiwa hivi ile ndio shemeji. Hivi ni kweli?
Kweli ni shemeji.
Kwani kuna ubaya?
Shemeji yetu.
Ni shemeji yetu.
Makofi, madam, makofi
Kwa nani?
Ni shemeji yetu.
kidogo kwa shemeji.
Kwa nani?
Kwake yeye mwenyewe.
Ni shemeji yetu.
Ha?
Shemeji yetu sisi washikaji.
Kwako mwenyewe. Ni shemeji sisi.
Washikaji hapa.
Ni sisi, si ndio?
Ngoja sisi, mimi tukisema sisi, maana swali.
Ningesema ni shemeji yenu nyinyi, ungeniuliza kwa nani?
Ngoja basi nikusaidie.
Lakini sasa ni shemeji yetu sisi.
Ngoja basi nikusaidie Koi. Ngoja basi nikusaidie. Nikisema ni shemeji, namaanisha mimi, manake ni shemeji yangu. Shemeji yangu kwa nani?
Na mimi sasa na mimi naomba niwaulize watu.
Kwa wewe ambaye nakuuliza swali.
Jamani, nasikia Asma ni shemeji yetu.
Analikwepa swali, umeona? Hataki kulijibu direct, umeona?
Yeah, sure.
Kuna kakitu hapa.
Yeah.
Hakuna. Unamjua Juma Jicho?
Juma Jicho.
Namjua. Yeah.
Unamjua Juma Jicho?
Yes. Okay. Sawa.
Juma Jicho atakuja. Tumwache Asma.
Okay, sawa. Shafi.
Yeah.
Na mkoa wa Morogoro na pisi za Kiruguru za Kipogoro zimejaa sana hapa mzee.
Sasa mimi mwanangu niko single. Ukweli kabisa nawaambieni.
Baba, hakuna Mruguru mweusi hapa. Wote weupe.
Weupe.
Wote wazuri sana, au sio? Unaziambia nini pisi za Morogoro? Zije kushuhudia nini kutoka kwako special umekiandaa kwa ajili yao kesho kutwa?
Waje kwa ajili ya Cheka Tu. Yaani
Kwako wewe sasa ni wewe umeandaa ni special.
mimi nakwambiaje, mimi niko ndani ya Cheka Tu.
Achana.
Yaani ukiniuliza kitu nitakujibu Cheka Tu kwa sababu vitu vyote vizuri viko Cheka Tu.
Okay.
Kwa hizo pisi zote zinazosema kwamba zinatakiwa tuonane pale, yes
Zije kuona mambo ya Cheka Tu.
Hivyo unajua kuna watu wanakuja kwa ajili ya kukuona wewe.
tutakutana pale. Najua, lakini mimi niko ndani ya
Shafi Brand.
Cheka Tu.
of course.
Umeandaa kitu gani special?
Vitu vingi vizuri.
Kama
Vitu vingi vizuri. Yaani wakija wao watamuona Shafi Brand.
Yaani unajua sisi samani na kuinterfere kidogo.
Yeah.
Wachekeshaji ni kama wanajeshi.
Yeah.
Kabisa, ni tuna tabia za kiwanajeshi.
Kwa nini? Mwanajeshi huwezi kukutana naye hapo nje ukamwambia wewe ni mwanajeshi, hebu nionjeshe.
Atoe siri zake.
Nione, nithibitishiwe ni mwanajeshi. Ujue mimi ni mwanajeshi.
Oh yeah.
As long as nimekuambia mimi ni mwanajeshi, amini hapa niko kamanda.
Baki hivyo.
Kwa sisi wachekeshaji ukishaambiwa utakuja kwa ajili ya Cheka Tu, ukasema niambie ulichokiandaa.
Brigadier.
The moment nakisema, the moment nimeshakiua kwa sababu hakitokuwa special tena kwenye show.
Oh yeah.
Comedy inakufa the moment inaposikika.
Okay.
Kwa mimi nilichokiandaa, wewe jua tunakuja kukuchekesha. Jamani, miaka 8 tunafanya hii kazi na kazi yetu ni kuchekesha.
Two.
Tungekuwa hatupo kabisa kama tungekuwa tuchekeshi.
Ila Shafika kanisikitisha, amesikitisha sana kusema kwamba haijui mitaa Morogoro. Unajua kuna mitaa mingine ni content kwenu.
Kweli?
Mfano Tungi.
Kuna mtaa unaitwa Tungi.
Tungi.
Nafikiri ngoja tukaandike seti za Tungi. Kwa watu wa Tungi tukutane nao pale.
Tukutane na watu wa Tungi pale.
Tutafungika sana eh.
Sawa basi tuwasikilize wadau wenu ambao wanawasikiliza mda huu.
Bora uulize swali msichana
Hoja Paulini kutoka Dutumi anasema mnatufurahisha sana. Tunamaliza hata mawazo tukiwaangalia. Nadhani ni pongezi tu kwenu.
Shukrani sana.
Yes. Kakadamu jamaa kiukweli mimi namuelewa sana Koi. Yupo clear sana kuhusu maelezo. Ila je, nikihitaji nafasi kujiunga kujaribu kuonyesha talenti yangu itawezekana nimsome kama Shabani Chande toka Tungi kanisani? Tungi sasa huko.
Aje kesho.
Aje kesho
Aje kesho Tungi. Asije tuka akiwa Tungi.
Yeah.
Atoke Tungi. Atoke Tungi aje huku.
Oh yes, sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Yusuf Msangi kutoka Morogoro Kauzeni. Tupo pamoja mpaka mwisho. Wape hai sana Shafi pamoja na Koi. Huyu hapa anasema kutoka Tuliani Pentagon tuko pamoja. Haya, mimi natafuta maswali kwanza hapa. Anasema I say hata mimi najuaga Koi Mkenya, Dadeki. Mwela Msela kutoka Morogoro Mafisa.
Hapo sasa.
Yeah. Yeye pia anasema hivyo. Najua ni Mkenya.
Kazi ipo.
Lakini pia Godibicho kutoka Mkundi, kaka muulize Koi vipi kuhusu Ronaldo atakuwepo?
Yupo.
Yupo.
Anasema jamani, habari za saizi, kwa jina naitwa Mamu natoka Kionda kanisani. Mimi bwana kusema kweli nimempenda huyo kiongozi wa Cheka Tu bwana Koi. Naomba muulize yupo single, maana mimi sina mpenzi, natafuta jamaa, nataka kumuona hata kwa sura. Koi
Alisema yupo single hapa au arudie tena kwa kinywa chake.
kutoka lakini amekaa Kionda kanisani.
Kanisani.
Kionda kanisani.
Sawa, mimi ni mchungaji. Tutajua tunafanyaje.
Huyu mwenyewe kapita sana kanisani.
Tutajua tunafanya Cheka Tu ianzie kanisani.
Fadhili anasema mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo anafanya, niko maeneo ya Kionda Morogoro, si ndio?
Ndio.
Lakini pia anasema anaitwa Saidi Kaburu kutoka Bagilo Zinga, tuko pamoja, tutakuja kwa support. Anasema kaka hao majamaa naona, anasema naonaga wasafi tu. Baba Ansufati au Baba Shabani, je, wamebadilika kwenda sehemu nyingine? Kutoka Matombo ameuliza hilo.
Angalia Cheka Plus TV.
Cheka Plus anasema anaonaga wasafi, wasafi
Azam channel namba 100. Huyo ametuona zamani sana.
Zamani,
zamani sana. Matombo ni kijijini sana kule, sio kama wameupdate kwamba mambo yao.
Aje huku, aje Kionda.
Okay. Aje?
Lakini pia unajua Wasafi waga huwa naona wanasurudiaga sasa.
Kionda. Okay.
Wanarudiaga kumbe.
Yes.
Oh yeah. Sawa. Message zipo nyingi sana bwana hapa. Na mimi nadhani masuala ya tiketi mshaambiwa tayari.
Yeah.
Anasema Akili Bilali kutoka Kibogoyo, kazi njema. Waache kulewa sifa wafanye kazi jamani. Sasa bila kulewa sifa sasa siko hivyo, lazima walewe sifa watupe sifa.
Kitu ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba asiyekosea hapatii.
Lazima ukosee alafu ndio uje upatie.
Asiyekosea hapatii.
Watu nao wastaniwe
Yoyote unayemuona anapatia, aliyekosea.
Kwa kumalizia, hakuna msanii atakaye perform?
Wa mziki. Tupo kwa ajili ya comedy, mziki tutatoa nafasi kwa wasanii wa Morogoro.
Wa Morogoro.
Kama nyie mna msanii mnasema huyu anatakiwa kuipata hii nafasi, basi nyie tu.
Nego. Nego mapema ibidi waje hapo.
Nyie tu.
Yeah.
Nyie tu
Hata je angekuwepo Morogoro unajua tungeondoka naye.
tupate ladha ya wasanii wa Morogoro.
Au tumchukue mdogo wetu.
Unajua lengo letu pia, hizi platform tunazopata zikapata majina, zikapata nguvu, zitoe nafasi kwa watu wengine ambao wanafanya sanaa nyingine, na zitoe nafasi kwa watu wahusika.
Oh yeah.
Yaani sisi tukisema wasanii Bongo tunaweza tukabeba wasanii wote, ni marafiki zetu, wana uwezo wa kutusupport tu,
Yeah.
kwa kuja wengi sana simu zao.
yaani ukiachana kuwalipa. Lakini sasa tukija Morogoro kuna watu wanataka nafasi. Kwa sisi wasanii wa mziki tunataka tukutane nao Morogoro.
Sure.
Hata comedians Morogoro tunatamani tupate ladha fulani ya watu wa Morogoro.
Oh yeah. Nice one. Cha kumaliza cha mwisho.
Tukutane yule dada aliye single anatoka wapi?
Anatoka Kionda kanisani.
Kionda.
Sio mbali na pale, nauli 400.
Tukutane Kionda kanisani.
Na mwanetu ule watungi.
Jioni tukutane Kionda kanisani, alafu kesho kutwa tukutane Tanzanite Hall pale Mtawala.
Yeah. Yeah. Bila kutaja redio.
Za hapa Morogoro pia watakuwa kwa majirani wenzetu. Kwa hiyo msikose kuwasikiliza kutoka hapa, pia watakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo sikilizeni huko na kesho pia watakuwa sehemu nyingine. Ni majirani zetu bwana.
Exactly.
Na jambo la wanetu lazima tulisupport.
Kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Hebu rudia tena, tiketi zinapatikana wapi hivi watu waweze kusikia?
Mwanangu,
Tiketi zinapatikana Masika,
Vunja Bei.
Hemedi Masika, vitambaa hapo Masika, lakini pia Vunja Bei Morogoro, lakini pia zitapatikana Morena Hoteli, lakini na
Hemedi
Yes.
Samaki Sports,
Samaki Sport.
Samaki Sport, Mtoni Bar kule Kilakala, David Cosmetics pamoja na Bruno iPhone Point
Mtoni Bar.
iPhone Point.
pamoja na Moro Super Furniture pale Sabasaba.
I say umetisha sana.
Yeah, maeneo yetu hayo.
Umetisha sana. Umetisha sana. Umetisha sana.
So hakika wanetu mwende mkachukue pale chap chap, kila kitu kimekwenda fresh.
Umetisha sana. Kwa mimi nilichofanya nilitengeneza blueprint ya kwamba hiki ni kipindi, hii ni live show.
Sure.
Nikafanikiwa media ya kwanza. Nikafanya kazi mwaka mmoja nadhani na nusu. Nikafanikiwa kutoka ile media kwenda media nyingine ambayo ilituhitaji sasa. Yenyewe iliona kwamba ikasema kile kipindi mimi nakihitaji.
Sure.
Tukatoka media ya kwanza tukaenda ya pili ambayo ilikuwa ni Clouds.
Yeah.
Tukafanya nao kazi pia mwaka mzima.
Ndio.
Baada ya hapo tukakaa, nadhani ndio kipindi cha corona au something, tukakaa karibia mwaka mzima bila media yoyote. Ile moment ndo tulijifunza tulikuwa tunatakiwa kujiimarisha kwenye online.
Oh yeah, nice.
Kwa maana ndio maana tukatengeneza Cheka Plus.
Cheka Plus ipo Azam TV.
Ndio.
Ambao Cheka Plus tulitengeneza kama application kwanza.
Application tu kwanza.
Cheka Plus app.
Ndio.
Ambao ile app ilifanya tuwaze kwanza kwamba hivi watu leo ikitokea corona hatuwezi kwenda kufanya show.
Ndio.
Bado watu wanaweza wakatuona wapi ambapo wakatulipia.
Wakatulipia.
Wakalipa. Tukatengeneza Cheka Plus app ambayo ilikuwa watu wanalipia. Wanalipia ili kuangalia zile content zetu.
Ndio.
Baadaye tukatoka kwenye transition hiyo, tukasema sasa tunataka ukubwa. Yaani oya iwe ni comedy kweli kweli.
Kubwa.
Yeah, sure.
Ndo kupata kwa Diamond.
Oh yeah.
Ambapo kwa Diamond kiukweli tulipata verification fulani kwamba okay, hii entertainment sasa iko verified.
Inaondoka hii.
Hii imeondoka hii. Simba alivyoingia tulipata audience kubwa sana. Yaani kuna watu wengi sana walitujua ambao walikuwa hatujui.
Ndio.
Hadi wao walikuwa wanasema ile Cheka Tu ya Diamond. Si unanielewa? Tunajua ukubwa wa Simba.
Ndio.
Akiingia sehemu watu wote waga na haha. Yaani hapa Simba akikatiza hapa, kila mtu utamsikia oya Simba, Simba kaingia, Simba, Simba. Watu watahaha. Ndivyo ilivyokuwa Simba alivyo bless comedy ya Tanzania.
Yeah.
Na ugumu ulikuwa vipi kumshawishi mpaka naye kuingia?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa anatutazama afu alikuwa anajua si wa Kenya
Jamani, tena.
kabisa. Tena Mama Dangote ndiye alikuwa anajua kabisa mimi Mkenya kabisa 100%.
Yeah.
Kwa siku hadi siku tumeingia ile tunafanya show na Simba, Mama Dangote anasema kwa yule Mkenya, anamuuliza Simba, kwa yule Mkenya umemchukulia apartment huku? Anakaa huku moja kwa moja kwa sababu namuona sana. Ndio Simba kumwambia yule sio Mkenya, yule Mbongo. Kwa sababu walikuwa watu wengi walikuwa wanajua ile ni product ya Kenya, Cheka Tu ni product ya Churchill. Kwa hiyo
Na vipi wewe si ulienda kujifunza kule?
haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa anatuona afu alikuwa anapenda. Yaani Simba alikuwa anapenda sana Cheka Tu. Alikuwa anampenda sana Madevu. Alikuwa anampenda Madevu, alikuwa anampenda Deo.
Okay.
Alikuwa anawafuatilia sana. Na mwanangu wale wachekeshaji wangu wakubwa sana. Kwa hiyo tulivyokuja kuongea naye ikawa very simple. Wala haikuwa discussion ndefu. Akamwambia jamani Wasafi hapa, alafu mimi pia nita bless kabisa. Kwa hiyo maana Simba aliingia mazima akatubless, watu wakatujua, moment ikatokea ikawa kubwa.
Yeah.
Baada ya kuwa blessed na Simba, baada ya kuwa verified na Simba, tukasema sasa we need to stand as a comedy industry, sio platform.
Verified, yeah. Oh yeah. Sio platform
Ndio.
Ndio tukatransit kutoka kwenye kuwa tu kwenye kupeleka vipindi kwenye TV zingine, hizi media zingine, tukutengeneza media yetu wenyewe
tena, yeah. Kwa kweli.
Ndio.
ambayo ni Cheka Plus TV ambayo iko Azam channel namba 414.
Yes. Hapa hapana shida, hapa ni serikalini, hata ukitaja tu hamna shida yoyote.
Tunaondoka navyo hivyo hivyo.
Tunaenda hivyo hivyo. Eh bana, Shafi, sasa tupo Moro Town mzee.
Naam.
Sasa tuhame huku, sasa tuje hapa Moro Town.
Yes.
Tupo Moro Town na unajua mitaa Morogoro kwanza?
Hapana.
Lazima ujue sasa ukifika mji watu ujue mitaa.
Kwani waga unafikia wapi?
Tuambie bwana.
Tukipata muda mwingi tunakuwa
Basi
Kwani ukijaga unafikia wapi?
kwenye gari.
Mbona hujui mitaa?
mitaa mitatu ya Morogoro, mitaa mitatu ya Morogoro ambao ni maarufu, yani wewe ukiwa down unaambiwa kina Morogoro ndio mtaa fulani.
Kuna nimepita Mikasi.
Ni kesi.
Mikese.
Mikese.
Hao wale wanakaa mbali sana wale.
Ni kesi.
Basi naona yani basi ndo mtaa
Yaani ulikuwa unaona hata chupi chupi tu. Yaani kwamba ameona, yani hapo ukiwa Moro Town.
karibu. Mikese nimekumbuka kwa sababu nilienda kununua nguo pale.
Okay. Homeboy kabisa wapi?
Home.
Homeboy kabisa wapi?
So, itakuwa sio Mikese, itakuwa ni Masika.
Ni masika.
Anaenda kununua nguo, kama nguo ni masika.
Masika.
Ila masika
Masika, yes, masika ya, ni masika.
Hamna kibao cha inaonyesha pale masika.
Labda siambiwa mitaa inaitwa Masika.
Yes. Oh, ukifika hapa masika ncheki.
Musa.
Serious kabisa hiyo iko sawa.
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Alienda Masika sio sijui lini, jana.
Mwana Onanga kabla ni jana. Kabla Mwana Onanga hajarudi town, alikaa mtaa mmoja unaitwa Misufini.
Ashaniambia.
Musa kila siku tuko naye pale.
Misufini. Musa sasa ndo mtaa wao kabisa huo Misufini.
Musa alikuja. Aliniaga wakati anakuja yeye, sisi tulikuwa tunashoot. Akaniambia naenda
Wewe utakuwa ulikuwa unafikia wapi?
Hoteli. Sasa mi si hoteli jamaa, ukija huko.
Misufini. Asa hoteli haiko, haina mtaa.
Misufini ya. Misufini ya.
Haina mtaa.
Sijui wapi wapi ile kama unaenda nani. Ni ugeni mwingi. Yeah.